Jambo la nne, fuata neno la Mungu. Zingatia neno la Mungu, itakusaidia, itakuponya. Mstari wa 7 hadi wa 9, Biblia inasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hayuko hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Biblia yangu inanipeleka kwenye ule mstari wa 17 na huo unakwenda mpaka ule wa 23. Mstari wa 17 Biblia inasema, akasema, huyu Mikaya sasa akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana Bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukuambia hata nibashiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Ndipo akakaribia Sedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwako ili aweze kusema na wewe? Naomba nirudi niruke nikasome ule mstari wa 28. Mikaya akasema, akamwambia Ahabu, ukirudi kabisa kwa amani, Bwana hakusema na mimi. Akasema, sikieni enyi watu wote. Huyu mtu hakuwa salama, alikataa shauri la Mungu. Mstari wa 29 hadi ule wa 38 una habari inayotueleza. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, mpigane na mdogo, samahani, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Hii ilikuwa ni ubishi. Ndugu yangu, kama ambavyo tumesema, unaweza kulitambua tatizo lako na ukaliweka wazi. Hiyo ni hatua nzuri. Unaweza ukatafuta msaada kutoka kwa watu wa Mungu na wakakuelekeza na hata kukupatia msaada wa kupambana na hiyo vita. Hiyo ni hatua nzuri. Unaweza ukauliza neno la Bwana na ukalijua kwamba hili ndilo neno la Bwana. Hiyo ni hatua nzuri. Lakini shughuli yenyewe ipo kwenye kuyatii yale maneno ya Bwana.
Hapo kama hutaweza kutii neno la Bwana, umeangamia. Yote uliyoyatenda hayatahesabika kitu. Unapolitii neno la Mungu, unapoliishi neno la Mungu, wewe utakuwa umebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, hii ndiyo njia ya kutatua na kurejesha baraka zako. Ukikwepa hiyo ni kwa sara yako. Muda wetu unaendelea, na mimi nataka niahirishe ujumbe wangu. Nina mengi niliyokuwa nimeandaa, lakini nataka kuweka nukta hapa kwa kusema Yesu anarudi. Amen. Ajenda kubwa ya mfalme Ahabu ilikuwa kurejesha Ramothi Gileadi. Ajenda yetu kubwa ni kwenda mbinguni, na hakuna ajenda kubwa zaidi ya hiyo. Hiyo ndiyo ajenda ya maana. Miaka ya 90 nilikuwa ninaishi kwenye bonde la mto Kilombero. Mahali fulani kuna mji mmoja unaitwa Chita. Kule nilikuwa naabudu kanisa la Pentecost. Miaka ile ilikuwa inaitwa Swedish. Kwa kanisa moja zuri sana. Na Mungu alinitembelea. Na lilikuwa kanisa la vibanda tu, limejengwa kwa nyasi na juu limeezekwa nyasi. Lakini huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Pale ndipo mahali ambapo Mungu alikuwa anabadilisha maisha ya wengi. Namkumbuka mchungaji wa lile kanisa alikuwa na kwenye mikesha ana kanzu yake anaivaa, afu anafunga mshipi hapa. Tunaimba siku mzima. Unaanza mkesha saa 2, mnamaliza saa 2 usiku, mnamaliza mkesha wenu saa 12. Hamuondoki kwa kusindikizana, maana kumekucha na watu wanatembea barabarani. Kuna baba mmoja alikuwa na jambazi, Bwana akamwokoa, na alikuwa na magumu mengi. Kila siku ya Jumapili, mtake msitake, atatoka mbele kwenda kushuhudia, na akienda kushuhudia atakueleza watu waliookoka, lakini kabla hajashuhudia ataimba pambio yake, tumaini langu liende, tumaini langu liende, tumaini langu liende, tumaini langu ni kwa Bwana. Anapopiga ile sakafu, vumbi linatimka, alafu kutoa ushuhuda, niwaeleze watu wa Mungu, jana nilikwenda mtaa fulani. Yaani anavyoongea anatumia posho nyingi. Tumaini letu tuende, jamani, amina. Tumaini letu tuende. Una jambo gani linalokushikilia ambalo linakufanya Ramothi Gileadi ya kwetu ile mbinguni tukamwone Mungu? Wanyakyusa wanasema tata gukumwanya mwikemo. Kuna shida gani? Tunamhitaji Mungu wetu atusaidie. Amen. Amen. Naomba tusimame. Nafsi yangu yakutamani, roho yangu yaona kiu. Hebu imba, fungua moyo wako kwa Bwana.
Ulilonalo Bwana Yesu kwa ajili yetu leo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninauliza kwamba mioyo yetu itakuwa wazi na Roho wako Mtakatifu Bwana akatuinue, atupeleke mahali ambapo baraka zetu zitafurahiwa katika maisha yetu. Tukiwa tumenyamaza kimya, naomba nikuulize swali. Moyo wako una shauku? Moyo wako unakumbuka yale majira ambayo Mungu aliongea na wewe kwa namna na kwa viwango vya juu, na unasema, natamani Bwana Yesu unirudishie vile viwango, unirudishie vile viwango. Ninaona ni kama Ramothi Gileadi yangu iliyokanyagwa na mtu mwingine. Natamani vile viwango na ule ushirika urejee katika maisha yangu. Kama uko mahali hapa, unaweza ukainua mikono. Ahabu akamwomba Yehoshafati, na Yehoshafati akafanya jitihada za Mikaya, akaja akaueleza ukweli. Kuna jambo unalochukia la kueleza ukweli na Roho wa Mungu katika maisha yako, na unasema, Yesu saidie. Ili andalabasaya vikororo ili andalabasaya. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Rikandalabasaya. Pengine unasema, unaweza ukaja hapa mbele tukaomba pamoja na wewe, na Mungu yuko tayari kukurejeshea zile baraka, yuko tayari kukurejeshea zile baraka, yuko tayari. Usimuue Mikaya, usimuue Mikaya, usimuue Mikaya. Roho Mungu anatamani fanya jambo zuri, fanya jambo zuri, fanya jambo zuri. Ili andarabasaya. Bwana kujalia kupokea, Bwana kujalia kukurejeshea. Ramothi Gileadi, Ramothi Gileadi ile ya kwako irejee katika maisha yako. Mungu ameongea mara nyingi habari za kukurejeshea ile miaka iliyoliwa na turutu. Mungu anaongea habari za kukurejeshea zile baraka zako katika maisha yako. Mungu yuko tayari, anaweza kufanya jambo katika maisha yako katika jina la Yesu. Bandika tu mikono kwa haraka na ondoka, nenda kwa mwingine. Mama mchungaji njoo, mama Fusi njoo mbele, omba pamoja na watu. Je, kiongozi njoo, njoo baba, bandika mikono ya watu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi yako katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi yako katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi yako katika jina la Yesu. Bwana kutokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana kurejeshee Ramothi Gileadi yako kwa jina la Yesu. Bwana kurejeshee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea baraka zako. Bwana kurejeshee katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Saidia mama huyu, saidia mama huyu, saidia mama huyu kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea.
Yako Bwana akurejeshee.